Na everything you have. Kama ni matako na kujia hiyo, kama ni watoto na kujia hawa, hata wewe nikujie na kusema niko tasa na the next na the next, twende nalo. Leo sikunywi dawa na hizo gospel zako za matakataka. Wimbo hata unaweza tumia kushtua mtoto, mtoto akisikia analia. Hiyo ndio wimbo unataka itupeleke mbinguni?
I don't like about these people is that they like to say bad things about people when there's no reason for them to do it, and then wakijibiwa they get upset. Mm? Ati Black Forest ni mwingine, that's a cockroach guys. Mimi nifungue live ati nachapa Black Forest. Hiyo afadhali niende nikapanue kuma yangu Kibuye Market, nikibegu ng'ombe initombe. Mnasikia? Siezi ati nifungue live yangu ati naongelelea Black Forest, my live platform yangu ya Diana Rose. Nimesema heri niende Kibuye Market nitafute zile ng'ombe na mbuzi zouzwa huko, nijipanue kuma nikiomba ng'ombe ikuje initombe. Never. I respect myself. Mm.
We di, leo Di na Mikebe wako na violence. Eh, na kesho kutakuwa aje kama leo ndio kuko hivi?
Ni ati mimi yani, unajua nimekaa mahali nikasikia tika mtu kananiongelelea. I'm like seriously no.
Kesho naona kitaeleweka. Live ni saa ngapi Di?
Mm. Mm. Nikiamka hata nikiamka leo saa 7 ya Amerika utaona tu live.
Usijaribu kufanya hiyo live. Usijaribu kufanya hiyo live kama tumelala.
Ati D itakuwa saa ngapi?
Nitafungua live yangu kesho asubuhi saa ya Kenya. Saa hii ni saa ngapi Kenya?
Saa 5 na 25.
Sahii Kenya ni saa 5. Sahii Kenya ni saa 5 na nusu ya usiku.
Saa kumi na moja, saa 11 ya Kenya nitafungua live kufanya accountability. After that
Saa 11 PM or AM?
AM, 5 AM Kenyan time.
5 am.
Okay. Okay. Okay.
5 am Kenya, si watu watakuwa wamelala?
5 am Kenyan time. Watu watakuwa wamelala.
Yeah.
Kesho si ni Monday?
Yeah.
Hey, si 5 am watu wamelala. Si uweke hata saa 3 Kenyan time watu wakuwa wameamka.
Germany itakuwa 3 am. Tuamuke 3 am juu ya
Diana tukome by the way.
kombe.
Weka 9 am, at least hiyo time watu wameshaosha hata kuma na wakakunywa chai.
At least hata kunia kuwa ameamuka na amenyonyesha.
Okay, nilikuwa
Exactly, na wenye wananyonyesha wakuwa wamenyonyesha. Wewe unataka kufungua live kama Kunis bado amelala alafu atoe could it be wapi?
I hope tu kesho atakuja kuongea kama huyo bwanake ametoa hiyo condom kwa throat yake. Mbona bwanake anamwachianga condom iko na sparks kwa roho?
Huwezi jaribu kufungua hiyo live kama Kunilicious amelala. That is a live you open when Kunilicious is fully awake and breathing.
Mm.
So we are you are opening that live Dubai time. Hata si Kenyan time, Dubai time. Kwanza jana nilisikia ati ameniita mwizi. Nataka kujua tulikula ngapi na yeye. Nilimuibia ngapi?
Sema ati accountability, ati pesa zilitumwa kwangu, ati juu wewe ungetumiwa, sijui waulize accountability, sijui zilienda utatresiwa Kenya. So mimi hawataweza kunitrace jamani, lakini in reality pesa zilikuwa zinarudi kwa nani? Kwa Magi, na yeye Magi anazichange to dollars,
Ataniambia ataniambia nilikula ngapi. Alete evidence ya nilikula ngapi.
to dollars. Magi, wewe ndio ulichange pesa to dollars, unazituma back.
Ni sawa, nilichange pesa to dollars nikatuma back. Sasa si atupeleke Lang'ata Women.
Nataka tuingie kwa hiyo throat yake tutoe hiyo condom yenye huyo mwanaume anamwachianga na sperms ndani. Ama
Hiyo pesa nilichange into dollars nikatuma back yake ilikuwa ngapi?
Kuna pesa extra tutanunulia mama ya kunilisha suruali because hana any extra money. Umesikia? Any extra money I'm going to buy for your mother underwear. Your mother has torn underwear kunilicious. Ziko kwa nini? Kwa box ya blue. Umesikia? Any extra we are making a team bipolar, we are most gonna buy your mother underwear. And I already did. Umesikia? That's what I do. I protect women. Unajua nilikuja hapo kuongelelea watu na mamako anavaa suruali imeraruka. What's wrong with you? Take care of your mother.
Huyu mwanamke ametoka side gani ya Kenya?
Side yenye babake oh, mamake alikuwa anapiganga babake by the way.
Nyeri.
I hey, alitoa eh.
Umesahau kuongezea, umesahau kuongezea na panga. Umesahau kuongezea na panga.
Oh yes.
Ametoka Nyeri.
Imagine.
No wonder.
Yeah.
So tuseme baba yake ananga transformer.
Hata unajua alikuwa na address hii issue kama anahema. But me, I honestly didn't even have time to listen to her.
Ati
Ni leo ndio hata nilikuwa naona kwa blogger.
ati ati alikimbia ati alikimbia kuambia mama yake ati asichukue namba ya simu ya mtu yoyote. Hiyo namba ya mama yako yenye ulichange inaisha na 34, unajua niko naye. Hiyo namba mpya na nimeshamtumia na nikamuongelesha tena nikamtumia sukari tena.
Kai.
Unaacha mamako njaa.
Anaacha mama njaa anakuja kutuhemea TikTok.
Sijaiona mtu mwenye anakuja kuemea watu TikTok na mamake hana hata underwear. Guys, we know that yes, fine, mamake amepitisha menopause, hakuna period, but please protect your mother, especially kama anakata sukuma kwa soko. Unajua kwa soko anything can happen, anaweza kuanguka, sukuma zianguke na traf, alafu ajipanue huko kwa soko. What the heck? Na uko hapa TikTok na condom kwa throat ya mtu mwenye anapanga sabuni kwa supermarket. You don't deserve to talk about anybody on TikTok wewe in any way. You don't. Haufai kufanya hivyo.
Hata for hygiene ya nini ya soko, unajua inzi inzi zikizurura zinaenda huko zinashika nyanya zinashika.
Yes. Na vile hata ogangi miguu zake zimepasuka, ndio aliuza eti anatumana pesa ati amnunulie mamake. Nani anatumianga mamake pesa ya sabuni ya panga? Who does that? Who does that? Huh? Ati napata mimi ati mtu kati ati sasa wamekaa kwa kikao ati na ati kuniongelelea. Ati should never talk about anybody, let me tell you, especially in a derogatory manner. Never. She should not because Ati is a thief. Ati ni mwizi mwenye amekuwa registered as a thief na Safaricom. That's why she can't even have a Safaricom number. She can never register as a Safaricom M-Pesa user because they nini? Put her as a fraud, flagged her as a fraud. Ati siku hizi anajua kuongelelea watu. Kesho utaniambia huyo gifter mwenye nilikuwa ati ameenda kunyonga na mtu, alafu siku hizi eti ananipatia pesa. Utaniambia kesho we ati. You will explain to me very well. Mi unafikiria nitakuacha? Utaniambia poa, huyo gifter ni nani? Nimekuambia utaniambia. Mwanamke mchawi. Mm. Ati pia wanaongelelea mtu. Wewe unaweza ongelelea makao ya mtu na hata ulishi. Have you ever rented? Do you even have a rental history? Ati anasema I made up those chats about her na Matakosha. Are you serious? Ati alisema hivyo? And there are people believing in that abnormal woman. Eh. Kesho nitaleta bwana yako Jorim hapa na picha yake na recording yake. So mwambie in advance. Na kesho nitaleta ule mwanamume mwenye alikuwa Mary, nitakuita Mary sasa. Si unakumbuka ule Mkisii mwenye alikuwa bwanako James? Best friend wa bwanako ndiye alinipatia chai ya kwako very well. Let me see if I have a little bit of kionjo here for you. Paka akaniambia vile huyo dada yako mwenye aliaga, your sister mwenye aliaga, ulipanga sister yako aende akalale na Mkisii rafiki ya huyu mwanaume. You are telling your this man to go and fuck your sister, the one that died. Yes, and he went and fucked her, and I have the recording here. So unataka tuchafuane? Let's get dirty, baby. With evidence. Nataka utafute hao watu mrudi back to square one. Hujui, si unajua Mogaka ama umjui? Unajua Mogaka? Wacha nikuoneshe vile Mogaka alinipatia chai yako hapa. Uone, I'll give you how we did a group call with Mogaka. Let me show you. Let me show you. Ujue. Wacha nikuoneshe, wacha nifungue kamera. Wacha nikuoneshe hapa. Alinitumia mpaka mapicha zako, hata kila kitu. Ngoja ni turn camera, guys. Aone. Anaweza fikiria ninamdanganya. You might think that I'm lying to you. Guys, hebu so mnaonaje hapo? Ha? How many people here? Eh? You see that? Umeona hiyo jina vile nimeweka hapo? Yeah, cause I do my work good. Unaona hata mapicha zako nilitumiwa hapo. Unaona hata tupicha hapo? Are you seeing your photos there? Are you seeing? All your things are here, my dear. Nataka kesho tuelewane na tueleweke vizuri. Tunataka kuheshimiana for the rest of the year. I don't want you talking about me.
Umesikia? Acha nitafute ile picha ya mama ya Kunilicious vile ni tulimnunulia masuruali. Hebu nione.
Yaani tunafunga mwaka.
Niangalie kama hii picha iko hapa. Ati anatuma mwanaume aende akalale na dada yake, umbwa hii. Alafu unakuja hapa ati kujifanya ati you felt sad about the death of your sister. You have your legitimate tea. Wachana na hizi chai unapiga hapa kelele ati sijui nini nini. And you will hear that man's voice in the recording. So na nikipara naye aende shule kwanza, I understand the difference between plaintiff na understand the difference between a
Aende akasome language.
kama makajinga aende asome language aelewe how the court system works.
Aende akasome language, ajue kusoma parking signs.
Takataka hii eh?
Ajue kusoma parking signs za Germany, jinga type.
Kama mjinga bado anapaka eyebrows mpaka kwa mkundu yake. Mwanamke mjinga ati ako abroad anakuja kubrag ati you are talking about somebody ati hajalipa rent na we mwenyewe serikali inakulisha. You've never worked, you don't have a rental history. Takataka hii. Mwanamke mwenye anakuja kufanya birthday ndiye apeleke mwanaume holiday, ama utatupwa nje kama hujaenda. Hai, ananyonga na Kemi hapa, alafu anakuja hapa kujifanya hapa tie nini? Who is that desperate kunyonga na mwanamke mwenye anafanya tu kazi ya live-in? Kemi mwenyewe analala na watu wenye wanabeba trash. Wale watu wenye wanakuja kutuokotea trash, eti anangoja hao Black Americans wakikuja kuokota trash hivi, eti anatoka nje na short ndio wampende, wamdinye, wamtombe takataka. Ati that's the person now you want to discuss. Ati hadi alafu akipata pesa mara moja akifanya live in, anaenda analeta sudo yake ya eat and drink, ana gift JB. Ajifanye eti sasa ati she's the person that is gifting na pesa zinarudishwa. Hey! Anyier na Nyarukelo. Mimi takataka hii, enda ukajengee mama yako choo na pesa zako kwanza, na ndio uniongelelee. We hufai kuniongelelea anywhere. I barely even talk about you, dog. I barely talk about you. I don't even watch you. I don't even know what happens in your lives. I don't know. Hata sitakangi kujua. I don't. Ati uko pale kila siku eti oh, this is a con game. What is more of a con game than you coming here to claim that your mother did not have a toilet na ulikuwa na choo huko nyumbani?
Wachana hata na mambo ya toilets D, wachana na mambo ya toilets.
Hmm?
Huu takataka si alichanga pesa hapa sometime back akisema anaenda kupelekea disabled kids diapers. Nani aliona huyo umbwa akipeana diapers?
Wewe unasema hivyo kama sio con woman, si alikuja kujifanya hapa ati anaenda kutangaza Rachel Tuoma anamtangaza eti ametoa 50,000 na pesa zilikuwa za Okari. Anajifanya eti apendi Okari Dimboro, lakini anachukua pesa kwake. Why would you take money from a fellow woman if you are not a con? Then you go and claim glory over it. That is con. Usijifanye ama unaona juu tumenyamazia unafikiria ni ha?
Alichangisha we D. Sometime back alichangisha some 620K akasema anaenda kupelekea disabled mothers diapers.
Wapi?
Ah, disabled mothers walipatiwa diapers.
Wapi diapers zilikuwa zinaenda kupatiwa wapi?
Kabla aite wengine wezi, atuambie mahali alipeleka pesa ya diapers 620K. Na tuongelelee choo.
Mnajua huu mwanamke ambaye aitumana kwa kina Joffrey akatae.
I'm glad kuna watu hapa wanakumbuka mambo ya diapers.